Na mtazamaji ujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Naam, kampeni za uchaguzi mdogo wa Alhamisi wiki hii zilichacha huku wagombea kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa wakiimarisha msingi wao wa uungwaji mkono katika maeneo mbalimbali. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki na aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua walikita kambi katika sehemu yao katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, wakafanya kampeni wagombea wao. Na kama Chris Thairu anavyoripoti, muungano wa upinzani unaendelea kusema kwamba wanahofu kwamba utawala wa Kenya Kwanza unapanga kuiba kura siku Alhamisi.
Zikiwa zimesalia siku tatu kabla ya wapiga kura katika maeneo bunge 6 na wodi 10 kupigia kura na kuamua ni nani viongozi wao kwa siku zijazo, kampeni zilizidi kupamba moto huku wanasiasa wakiwafanyia kampeni wagombea wao.
Ndugu yangu ambiwe aendelee kuomba kura.
Katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini ambalo linaonekana kuwa kiegezo cha kupima mwelekeo wa eneo la Mlima Kenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki aliendeleza kampeni kumpigia debe mgombea wa UDA Leonard Muthende.
Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe.
Naibu Rais akidokeza kuwa ana imani kuwa chama cha UDA kitashinda kutokana na umaarufu mkubwa katika eneo la Mlima Kenya.
Saa hii ndio wamekuja hapa na kimbelembele na kutuonyesha vile wanatukupenda na kutuingiza katika vita yao, ati wako na vita na rais, ati tuingie kwa vita yao na rais. Sisi hatukukua hapo wakati mmekorofishana na rais. Sisi tulichagua rais, tunataka tujengee barabara zetu, atuwekee maji yetu, atuwekee stima yetu.
Kilomita chache kutoka hapo, aliyekuwa naibu wa rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alikuwa akihudhuria ibada la Jumapili katika kanisa la ACK St Stevens Karangari, kisha kumfanyia kampeni mgombea wa DP Newton Kariuki.
Kila mtu sasa angekuwa na stima. Imepelekwa hapa, watu wanakula kila pahali, kupoteza pesa na ni pesa ya umma. Lakini mimi nikaambia Wambeere, mkule hiyo pesa, kwa sababu mkikosa kukula, Ruto tayari ameiba hiyo pesa, atapeleka kwao. So acha tukule, na msikuwe na wasiwasi. Hakuna mtu anaweza iba kura yetu. Sisi ni watoto ya Mau Mau. Utatuibia kura tukiwa wapi?
Muungano wa upinzani umekariri hofu yao kuwa serikali ya Kenya Kwanza inapanga kuiba kura siku ya Alhamisi katika uchaguzi. IEBC tayari imedokeza kuwa wako tayari kwa ajili ya uchaguzi za siku ya Alhamisi, wakiwahakikishia Wakenya uchaguzi wa huru na haki. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Naam, tusalie katika suala lilo hilo.